Fetui.
Wapendwa wanatubuni na kuiamini Injili TV. Leo tukiwa katika shamba, leo tukiwa shambani, nikukaribishe sana. Kuna vitu fulani naweza nikakwambia vikakusaidia, na kabla sijaanza kukisema, nikukaribishe tuweze kuomba kwa sababu kuna jambo fulani nataka tuseme, lakini pia niko na wajoli katika Bwana, niko kule na Oscar Mbajo ambaye ni coordinator wa The Signal for Flight TV, lakini pia niko na mtumishi wa Mungu pale anaitwa Innocent Mpeta, The Final Warning TV, yeye ndiye coordinator. Nami ni wenu Paul mjukuu wa Marosha, the Tubuni na Kuiamini Injili TV. Basi niwaalike sana tunapoenda kupata somo tafakari fupi kwa ajili ya kile ambacho tumekifanya hapa kwa muda. Basi niwaalike tupige magoti tuombe kwanza, alafu ndipo tuendelee. Wapendwa, tupige magoti eh? Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, Baba wa wote wenye mwili, ambaye umeendelea kutujalia kuenenda na kuendelea kutii neno lako hata kutufikisha katika mashamba, kwa sababu ni sehemu ambako unakusudia tuwe. Wanatubuni na kuiamini Injili TV wote wanaoangalia kwa mara ya kwanza au kwa muda mrefu, wasaidie kuelewa hiki tunachokifanya ni nini, maana muda ambapo watakuja kuelewa utakuwa huenda ukawa umechelewa. Wasaidie ikiwa bado mapema ili kuweza kuelewa, maana tumeomba kwa imani kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu, amina.
Amen.
Wapendwa wanatubuni na kuiamini Injili TV, naomba ufatane na mimi sehemu fulani. Naona unaweza ukawa unajiuliza kwa nini hawa ndugu wamekusudia waende mashambani. Nisikilize kidogo. Ni kwa sababu halikuwa kusudi la Mungu kwamba watu warundikane mjini. Halikuwa kusudi la Mungu, kwa sababu mjini wanabanana pamoja kwenye nyumba zilizosongamana na zingine ni za kupanga. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu aliwaweka Adamu na Hawa wazazi wetu pale, aliwaweka Edeni ili waweze kuitunza, na ni mazingira ambayo yalikuwa ni mazingira tulivu na yalikuwa ni mazingira ambayo yana sauti nzuri inayotamani, na leo Mungu anatamani sana tuweze kuyafurahia maisha kama hayo. Kwa hiyo tunakaribishwa kuendelea kurudi katika mpango wa Mungu wa awali, ndivyo itakavyokuwa rahisi kwetu kujipatia afya ya mwili pamoja na afya ya akili. Kwa hiyo kuwa vijijini ni kutengeneza kukua katika afya ya akili pamoja na afya ya mwili. Kwa hiyo miongoni mwa majaribu yenye uelevu na ya hatari kabisa ambayo yanashambulia watoto pamoja na vijana kule mjini ni kupenda anasa, kwa sababu mjini watu wanapenda anasa, na kuna sikukuu nyingi, kuna michezo mbalimbali, mchezo wa mipira, michezo ya volleyball mbalimbali, michezo kama vile ya mbio za farasi, ubondia. Hivi ni michezo ambayo ni hatarishi na huwavuta maelfu sana ya vijana pamoja na wababa na akina mama vile vile, na mawimbi mbalimbali ambao naweza nikasema ni mawimbi ya misisimko tu na anasa ambazo zinawavuta wengi mbali na majukumu muhimu kabisa ya maisha. Unakuta mtu anahangaika badala ya kufanya vitu vya msingi kwenye maisha yake, anaanza kuhangaika na michezo, anaanza kuhangaika na burudani, vitu ambavyo Mungu hajavikusudia tuvifanye. Kwa hiyo sehemu ambapo ni vijijini kuna utulivu, kuna sauti nzuri, Mungu alikusudia, ndio maana unaona tunafanya namna hivi. Na kupitia utendaji wa kazi, mfano kuna taasisi mbalimbali huko mjini Na kuna vyama mbalimbali vya wafanyakazi, na bahati mbaya hivi vyama kuna wakati vinafanya migogoro au migomo, vinagoma. Kwa hiyo hali ya maisha ya mjini kupitia hivi vitu inazidi kuwa mbaya na ngumu zaidi na zaidi. Taabu kuu ambayo ziko mbele zetu, tunajua tuna taabu ambayo iko mbele yetu, ambayo ni taabu ibada ya Jumapili itakapotangazwa. Kwa hiyo tuna taabu kubwa kabisa iko mbele, na familia nyingi zitalazimika kuondoka mjini, na itakuwa ni lazima kwa sababu ya kile ambacho kinaijia miji. Miji ndugu zangu inakuwa, mijini kunakuwa na majiji mengi yanakimbilia kuwa kama Sodoma na Gomora kwa hali iliyopo. Kwa hiyo muda umekaribia kabisa ambao miji mikubwa itakapopatilizwa kwa hukumu za Mungu. Muda kitambo tu ambao tuko nao, miji hii itakuja kuwa ni sehemu ambapo kuna machafuko na itatikiswa vibaya mno. Yaani mfano kama hapa Tanzania, mtu anayeishi Dar es Salaam, Dodoma, Tanga, Arusha, Mwanza, Mbeya, majiji makubwa, lakini sehemu pia, sehemu zozote ambazo ni ndogo, iwe ni wilaya moja, iwe ni sehemu ambapo pamechangamka, ambapo nyumba zimerundikana, Mungu anatutaka tutoke pale, kwa sababu pale hatuwezi kukua kiakili, kimwili na kiroho kwa sababu ya uovu unaoendelea katika miji ya namna hiyo. Anasema kwa hiyo nasema hivi, haijalishi kama ni majengo yake au ni makubwa au yana uimara kiasi gani, haijalishi kuna kinga nyingi kiasi gani dhidi ya moto ambao Mungu amekusudia kuja kushusha katika miji. Hebu Mungu ayaguse tu hayo majengo haya, na kwa dakika chache mtakuja kuona ndugu zangu, saa chache, yaani haya majiji yote yatakuwa magofu, kwa sababu Mungu hajakusudia sisi tukae mjini. Ndio maana anatuita tutoke kutoka mjini. Na Nabii Ellen G. White aliagizwa mara nyingi na aliagizwa na Mungu kabisa kutangaza, na anasikitika kuna wasabato wako mjini bado si kwa sababu hawajui, wanajua. Kinachonisikitisha sasa ni hiki hapa, wamekusudia kupuuza hii nuru ya kutoka mjini, na wengi wanadai sana, oh, usiende sijui kwa pupa. Ni kweli tumeagizwa usiende kwa pupa, lakini sasa kile kitendo cha kusema msiharakishe kimewafanya wengi wakaendelea kubweteka na kukaa pale. Ndugu yangu, nakwambia ukweli, muda sio mrefu majiji yatafagiliwa mbali, moto, matetemeko, mafuriko yatakuja kupita kwenye hii miji na mingi itafyekelewa. Na juzi juzi tu hapa tuliona kule Hanang', tukaona pale Mwanza kuna sehemu ambapo zilipitiwa na mafuriko za hapa na pale. Leo hii mafuriko yamejaa kila sehemu, taarifa ya habari, maji maji maji. Kwa hiyo tunapaswa kutoka sehemu ambapo kuna nini, kuna mirundikano, kwa sababu miji hii itafutiliwa mbali kabisa. Kwa hiyo kupuuzwa kwa maonyo kuna changamoto kwa Waadventista wa Sabato. Naomba sana kwa kadiri Mungu atakavyokujalia, fanya hima kutoka mjini, kwa sababu usipuuze hili ni onyo ndugu yangu, ni maagizo. Maana ile ni aliambiwa kabisa kwamba akasema nimeagizwa kabisa, aliagizwa kabisa kuwaambia watu, na akatangaza ujumbe kuwa miji iliyojaa uasi na iliyokithiri kwenye dhambi itaangamizwa kwa matetemeko ya ardhi, kwa moto na kwa mafuriko. Dunia yote itatahadharishwa kwamba kuna Mungu atakayedhihirisha mamlaka yake kama Mungu. Kwa hiyo Mungu wapendwa, atakuja kudhihirisha na atakuja kuharibu kabisa hiyo miji. Wajumbe wake wasioonekana watasababisha uharibifu na uangamivu na mauti, nikiwa namaanisha malaika wa Mungu watakuja kusababisha hivyo vitu. Kwa hiyo watu wamelimbikiza utajiri kule, lakini nawaambia ukweli, mlioweka mali mijini, mlioweka miradi mbalimbali mijini, na wahakikishia muda sio mrefu itakuja kuwa si chochote, wala fedha haitakusaidia, wala fedha haitanisaidia.
Kwa hiyo wapendwa, ni jukumu ambalo ninawasihi sana kwa kadiri unavyoweza, jitahidi kuweza kuangalia kutoka katika miji. Na kuna migogoro ambayo itakuja kutokea, machafuko mbalimbali, fujo za vita itakuja kutokea mle mjini. Anasema muda unakuja upesi ambapo nguvu ya vyama vya wafanyakazi itakapokuwa yenye kukandamiza sana. Tena na tena Bwana alimwonyesha Ellen G. White na akamwagiza kuwa Wasabato wanapaswa kuziondoa familia zao mijini na kwenda vijijini, ambao ningesema kwa lugha nzuri kabisa ni mashambani, ambako wataweza kujipatia mahitaji yao wenyewe. Kwa maana siku zinakuja, tatizo la kuuza na kununua, alisema litakuwa ni kubwa mno, itakuwa serious one, itakuwa ni tatizo kubwa mno. Kwa hiyo tunapaswa kuanza kutii agizo tulilopewa kwamba tutoke wapi? Mjini. Na Ellen alisema haya maneno zamani sana, miaka ya 1904 aliandika haya maneno ya kuwahimiza watu watoke mjini. Na kwa kadri tunavyokaribia mwisho wa wakati, wapendwa, hili tatizo la kuuza na kununua, maana kwenye kitabu cha Ufunuo 13, Ufunuo 13 imesema kabisa tena wafanya wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa masikini, watiwe chapa katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kuuza na kununua. Kwa sababu sina Biblia hapa, naomba tu kasome kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 15 na mpaka 18, utaona hapo. Kwa wapendwa, kutoka mjini ni jambo la msingi sana kwa sababu ya changamoto zinazokuja huko vijijini ambako tunaitwa au mashambani kule ambako tunaitwa. Lazima tuangalie pia maeneo ambayo tunapaswa kwenda, sio maeneo ambayo yana nyumba zimesongamana. Hapana, tunatakiwa tukae sehemu ambapo nyumba hazijasongamana, na huko tutakuwa huru dhidi ya upinzani wa maadui na tabia mbaya ambayo itaendelea kuwepo katika miji. Kwa miji itakuwa na tabia mbaya sana, lakini wengi sana tumepuuza amri za Mungu, na miongoni mwa ishara za siku za mwisho ni kuwepo kwa vyama kuwepo kwa vyama vya wafanyakazi, maana watu watajifunga katika mafungu tayari kwa ajili ya kuteketezwa moto. Migogoro ambayo inafanyika leo ya vyama vya wafanyakazi, migogoro hii itakuja kuleta shida. Kwa hiyo kutakuwa na shida sana, na kunaweza kuwa washiriki wa kanisa lakini wakiwa bado wanachama wa vyama hivi. Unaweza kukuta kuna washiriki kabisa leo wapo na wanafanya hicho kitu. Ndugu yangu, kama tunaendelea kuwa hivyo, hatutatunza amri za Mungu na tutakuwa wanachama ambao tunamaanisha tu kwamba tunazipuuza amri za Mungu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kuliweka akilini sana, na niwaambie tu ukweli kwamba hakuna hata familia moja katika 100 ambayo itakuwa bora kiakili na kiroho na inaendelea kukaa mjini. Na hiyo nabii ameiandika sana, ameiandika mno. Imani, tumaini, upendo na furaha huweza kujengeka kiurahisi sana katika maeneo ya mashambani ambako kuna mashamba na vilima na miti. Watoeni watoto wenu kwenye mionekano na sauti za mjini, mbali na kelele na vishindo vya magari ya mitaani na misongamano ya watu, na akili zao zitakuwa zenye afya zaidi. Itakuwa rahisi kuweka mioyo yao kwenye mioyo yao tunaweza ikawa ni kirahisi sana kuweka kweli ya neno la Mungu. Lakini nenda kinyume chake, wapeleke watoto mjini, maana yake tabia zao zitaharibiwa pamoja na akili zitaharibiwa, kwa sababu kule kuna makelele, hakuna utulivu. Lakini ukiwa vijijini kuna raha yake. Kwa hiyo wapendwa, kuna faida sana ya kukaa wapi? Vijijini. Kwa hiyo ninawasihi watu wote wafanye maisha yao katika vijiji kwa sababu ya kutafuta ukuaji wa kiroho, kwa sababu Yesu yuko mlangoni, wapendwa, anakuja. Na ndiyo sababu ninawaambia Wote tutoke mjini, tutoke mjini kabisa, na tusichukue kuwa ni hasara kubwa tunapoitwa kuondoka mijini na kwenda katika maeneo ya vijijini. Tusichukulie kwamba hicho kitu ni hasara, hapana, bali tukifanye kuwa ni faida, kwa sababu kuna baraka tele zinazowagojea zinazowasubiri kule vijijini watakaozichukua hii hatua ya kwenda wapi? Mashambani. Mashambani kuna baraka. Unaona hapa tunalima, nafanya nini? Unaona? Kwa hiyo hizo ni kazi ambazo Mungu amezikusudia sisi tuendelee kufanya nini? Tuendeleze kuwa nazo katika mazingira ya asili, ambapo kazi ya muumbaji wa mbingu na nchi tutajifunza kazi ya mikono ya Mungu, kwa sababu utakuwa unaona milima, utaona mabonde, utaona vitu vya asili bila kutambua mabadiliko kuwa katika sura yake, kwamba Mungu utaona yuko hivyo hivyo siku zote, hautaona kuna kitu kimebadilika. Ni tofauti sana na ukiwa mjini, kwa sababu huko ndugu yangu utaona vitu vya Wachina, utaanza kutukuza magorofa, vitu ambavyo mwanadamu ameweka, unaanza kutukuza nyumba zilizorundikana na ujuzi mbalimbali wa ujenzi. Hicho kitu Mungu hajakitaka tu. Mungu ametutaka sisi tumtukuze yeye kwa kuona nini? Kwa kuona vitu ambavyo ni vya asili. Na kuna ulisi bora sana kwa watoto wanapokuwa vijijini. Ulisi bora ambao Mungu amepitia ni kupitia ulisi ambao ni zawadi ya afya njema ya mwili na akili timamu na tabia ya uadilifu. Hicho kitu ndicho ambacho ni msingi, na Mungu amekusudia watoto wawe katika eneo ambalo nyumba hazijasongamana, ili wawe na mwili wenye afya njema, wawe na akili timamu na wawe na tabia ya uadilifu kabisa. Hiyo ndiyo urithi. Yaani kama mtoto utamrithisha mali halafu hana akili njema, hana mwili wenye afya, hana tabia ambayo ni adilifu, bado utafanya ni patapotea tu. Kwa hiyo mtoe mtoto sehemu ambapo ni nini? Ni penye mivuto mibaya, na umwelekeze sehemu ambapo Mungu anakusudia. Hiyo ndiyo kazi na ndiyo urithi ambao mtoto ameandaliwa, sio kurithi majina, sio kurithi majumba, hapana. Mungu anataka watoto warithi akili njema, timamu, uadilifu, tabia nzuri na mwili ambao kweli una afya. Hiyo ndio vitu ambavyo Mungu anavitaka kabisa kwa watoto. Kwa hiyo mtu mzazi yeyote anayemnyima hivi mtoto vitu hivi anafanya makosa. Kama ardhi ikilimwa kabisa kule vijijini kwa baraka za Mungu itatupatia mahitaji yetu vizuri. Angalia hapa tunapanda maharage, na ukiona kwenye kitabu cha Mathayo 13 fungu lile la kwanza mpaka la hata ukisoma sura yote tu pale kuna mpanzi, kuna mfano wa mpanzi ambaye mpanzi alishuka kwenda kupanda, na alipokuwa akisia zile mbegu, mbegu zingine zilianguka kwenye njia, ambapo hapo kwenye njia ndege walikuja wakazila. Nyingine zilianguka kwenye miiba ambapo ziliota, lakini zilipoota zile miiba zilizonga zikazichoma choma ile mbegu ikafa. Lakini zingine zilianguka kwenye miamba ambapo hakuna udongo, jua lilipowaka zikaungua na zenyewe zikafanya nini? Zikafa. Lakini kuna zile ambazo zilianguka kwenye rutuba ambao zilikuwa zikazaa nyingine 30, nyingine 60, nyingine 100. Huu mfano Yesu alikuwa anazungumza na moyo wa mtu. Kuna mtu mwenye moyo mgumu kama njia. Njia ni sehemu ambayo panakanyagwa. Kwa hiyo ile ni roho ngumu ambayo hata ikihubiriwa kiasi gani haitii. Na ndiyo maana ndege anakuja kuviondoa tu. Kwa hiyo shetani anakuja anaondoa lile neno kwenye moyo, anasahau kama aliwahi kuhubiriwa. Lakini ukimhubiri kwa muda fulani anasema ila huu ni ukweli. Baadaye kidogo tu unakuta kitu kimeshaondoka. Kwa hiyo hakuna ukweli pale. Anauondoa, shetani anakuja anaondoa lile neno. Kwa hiyo huyu anawakilishwa na mbegu hiyo. Yeyote ambaye ameshawahi kusikia injili alafu baadaye akaikataa, akajikuta kama hajawahi kusikia injili, anafananishwa na mbegu hiyo. Na kuna zile ambazo zilianguka kwenye miiba ambapo zikafika pale kweli zikaota, lakini Zilipoota ile miiba ikaisonga songa. Hizo ni shughuli za dunia. Mtu akajikuta ameingia kwenye kutafuta mali, akaingia kutafuta vitu mbalimbali, akasahau kama kuna kazi ya Mungu au changamoto yoyote iliwahi kumkuta, pengine kanisani akagombana na washiriki wenzake, akaamua kuacha na kanisa. Huyo naye anafananishwa na mbegu iliyodondoka kwenye miiba. Kuna iliyodondoka kwenye miamba ambapo hakuna udongo. Jua likaja likaichoma ile mbegu ikakauka ikanyauka kabisa. Pia ni watu ambao wanaota ndio wanalipokea lile neno vizuri kabisa, lakini baada ya kulipokea kuna shughuli mbalimbali za maisha zilikuja kuondoa kabisa au zikakausha. Hiyo nini hiyo hilo neno linaondolewa. Lakini napenda nizungumze habari ya watu ambao wao wanaweka wao wanaota kwenye udongo wenye rutuba. Hawa ni watu ambao wakipokea ukweli wanaishi ile kweli, hata ikitokea shida yoyote, shughuli mbalimbali, mateso yoyote, wao wanavumilia. Jua linawaka, lakini wao wanavumilia kwa sababu wameota kwenye nini? Kwenye rutuba. Na mwisho wa siku wanazaa matunda mbalimbali, na matunda wapendwa, ni matunda ya Roho ambayo yako kwenye Wagalatia 5:22. Wanaota, zinaota mizizi na zinazaa matunda, mwingine 30, 60 mpaka 100. 100 ni asilimia ya mwisho kabisa, amekuwa amekamilika kabisa. Kwa hiyo wapendwa, tukiwa kule vijijini, kwanza kila mmoja kabla tujafika kule, kila mmoja ajitafakari, ajue yeye ni mbegu ya namna gani katika hizi, anawakilishwa na mbegu gani? Maana ile yenyewe ambayo inaenda kuzaa mpaka inafikia 100 inatii, hata ikiambiwa iende vijijini inaenda. Na hapa unaona tunapanda hivi, tunapanda kwa sababu ni agizo la Mungu. Sasa mwingine anaona yani kulima ni kazi ambayo ni ya laana. Yani unajua leo shetani ameifanya kazi ya kulima kuwa ni kazi ambayo ni ya laana, kitu ambacho sio kweli. Unakuta mzazi anamwambia mwanae, yani mwanangu, usiposoma utakuja kulima, shauri yako, utakuwa kama sisi, kana kwamba jembe ni jera, kana kwamba jembe sio kazi njema. Hapana, ni kazi ambayo baba yetu Adamu alipewa tangu Edeni, na Mungu anapotuagiza tuende kule, kama tutaenda mashambani tukailima ardhi kwa baraka za Mungu, itatupatia mahitaji yetu yote. Kwa sababu gani? Mahitaji ambayo ni ya mtu, yaani chakula, nguo na malazi, hayapatikani shuleni. Chakula kinapatikana shamba, malazi yanapatikana kwa kutengeneza ufundi. Nguo ni ufundi. Sasa unampeleka mtoto shule, shule gani wakati ufundi wenyewe ni shule na mashamba yenyewe ni shule? Maana huku ukienda kuna kujifunza, hiyo ni shule. Sasa watu wameng'ang'ania tu mpaka watu wakasome ma physics sijui na nini huko. Ni vitu ambavyo ni vya ajabu kwa kweli. Hebu akili zetu zisifungwe. Mahali fulani kwenye kitabu cha Wakorintho 14:20, sijajua ni wa kwanza au ni wa pili, ila nenda katafute, ni 14:20. Amesema msiwe watoto katika akili, yaani tusiwe na akili ambazo ni za kitotototo. Lazima tuwe tuuelevu. Mungu akiwa anatuelekeza tutii, maana yeye ndo anajua. Kama ukienda shambani anajua utapata chakula na yeye ndo anayebariki. Usitafute vyakula kwa njia nyingine mbalimbali huko. Ndo maana wengi vijana wanaojaa mjini wanaingia kwenye uovu, kuvuta bangi na madawa ya kulevya, kwa sababu hawana kazi. Lakini wangekuwa kule shambani, zile nguvu za kukimbiza mpira, mtoto anakimbiza mpira anashindwa kutumia kukimbiza kulima? Hapana, ni uvivu. Kwa hiyo shetani naye amepanga kazi ya ukulima iwe ya laana fulani, na ndo anachokiweka kwa watoto, anaiona ni ngumu, ni kazi ambayo lakini ni mbaraka. Kwanza inatengeneza afya ya mwili kwa sababu inafanya mazoezi. Kwa hiyo kama tukilima ardhi kwa baraka za Mungu itatupatia mahitaji mno, na hatupasi kukatishwa tamaa kwa mambo tu haya ya kitambo tu kwa sababu ya kuonekana kushindwa, wala hatupasi kuvunjika moyo eti kwamba tumechelewa. Hapana, tunapaswa kuilima ardhi tena kwa uchangamfu kabisa na kwa matumaini, Na kwa shukrani kabisa kwamba Mungu tunamshukuru kwa sababu ametuwezesha kufika vijijini, na tukiamini kuwa ardhi inatunza ndani yake hazina tele kwa ajili ya kuvunwa, na mtendakazi mwaminifu atavuna vitu vingi. Kwanza kuna hazina yenye utajiri mwingi zaidi kuliko dhahabu na fedha kwenye ardhi, kwa sababu inakuleta ukiwa kule vijijini unaweza ukawa na dhahabu alafu ukawa huna chakula. Sasa lazima uuze, lakini ukiwa nacho cha kwako ni kirahisi sana. Kwa hiyo ardhi itakuzalishia vitu mbalimbali, itakuzalishia mazao mbalimbali. Kwa hiyo utabarikiwa, utaona milima kama nilivyokuonyesha, utaona mabonde, akili itatulia kabisa, kwa sababu inakutana na ukijani ambao ni akili ambayo imetulia. Hapo utazami ukakutana na gorofa, hapana. Hapo utazami ukakutana na vitu mbalimbali vyenye kunani kutisha, hapana. Kwa hiyo wapendwa, Mungu ameagiza kabisa msisongamane kwenye eneo moja, na mkifanya kosa lile lile ambalo limefanywa huko zamani. Nakuta huko watu waliwahi kufanya kama kina Nimrod, badala ya kutawanyika kwenda sehemu ambapo Mungu amewaagiza, yeye akawaambia wajijengee mnara. Akajijenga minara yake pale pale, mnara wa Babeli. Na ndivyo ambavyo leo ameendelea, maana alitengeneza miji 10. Na leo mnyama vile vile anatengeneza miji 10, japo mitatu iliondolewa, lakini amebaki na zile 7 kwa sababu alianza na 10. Sasa mtindo ule ule unaendelea na hakuna jipya wapendwa. Kwa hiyo tunapokuwa sehemu ambapo ni vijijini, kuna vitu ambavyo vitatusaidia kabisa, na tusiende sehemu moja tukaenda kurundikana, hapana. Cha msingi tu tusihame tu kwa pupa, alafu baadaye ukajuta ukaanza kuwaza kwenda mjini. Unaenda kuangalia, hapana. Basi wapendwa, kwa sababu mimi ya kwangu ni hayo machache. Kusudi kubwa la kwenda vijijini ni kutengeneza tabia, afya ya mwili, akili timamu, tabia njema, uadilifu na usafi kabisa wa mioyo. Hilo ndo kusudi. Na Mungu hatuiti kwenda kule sio kukimbia mateso wala nini, hapana, ni kwenda kutengeneza tabia na akili timamu, akili ambayo haiamshwi na konda. Oh, Kariakoo, Kariakoo, sijui mwingine Ubungo. Unatulia, yani unakuta hauamki na hizo kurupushani za hapa na pale. Unaamka unasikiliza viumbe vya asili vikiungana na Mungu, na viumbe vya asili vikimsifu Mungu, ndege wakiimba, mimea ikiwa mazingira yanatoa sauti yake yanamtukuza Mungu, nawe pia unaungana na vile viumbe vya asili kuimba na kumtukuza Mungu. Ndio kusudi la Mungu sisi kutupeleka country living. Kwa wapendwa, kutupeleka kule country tukaishi kule. Kwa hiyo wapendwa, mimi nipende kuishia hapa na niwaache na kitabu cha Mithali, Mithali 24 fungu la 27 nafikiri. Mungu ametoa agizo kwamba tengeneza kazi yako huko nje. Ukisha kujifanyia kazi yako shambani na kujenga nyumba yako, ishi kule. Sina Biblia hapa lakini nafikiri utaisoma, ni hiyo Mithali 24. Wale ambao mnaenda country, niseme kitu kimoja. Fanyeni hima. Jaribuni kujitahidi kadri inavyowezekana uweze kuenda country. Ninatoa huo wito kadri inavyowezekana. Najua changamoto ni nyingi, lakini jitahidi. Na kuiacha miji ni ujumbe ambao tunapaswa tuufate, kwa sababu ni ujumbe ambao neno la Mungu limeagiza. Lakini kwenda country kuna uzoefu pale. Njoli, wajoli hapa watatoa ushauri. Kuna uzoefu pale, mzoefu mgumu sana. Maana wengi ambao wameenda kule country naona wameshaanza kupanda miti ya matunda. Wamepanda vitu vingi, lakini uko sawa. Nikukumbushe kitu. Usisahau mboga mboga. Maana najua kuna watu wamesahau mboga mboga. Utaenda pale na unga wako, utaenda pale na chakula chako, lakini mboga hautapata mjoli. Kwa jitahidi sana, unaweka na mboga mboga pale. Yaani matunda na mboga mboga. Mboga mboga na matunda, nianzie mboga mboga na matunda ni vitu vya msingi sana pale country. Kabla kama hujaenda, hakikisha vinakuwepo kwanza kabla hujafika pale. Kwa wapendwa, kando na hapo utaishi kwa taabu sana.
Utaishi kwa tabu sana, na huenda ukajaribiwa kurudi mjini. Sasa utakuwa unafanya kazi ambayo ina changamoto kidogo. Basi nafikiri Baba kujalie tafakari njema. Tengeneza nyumba, sio magorofa, tengeneza tu nyumba ambayo ni kidogo inatosha, ambayo inaweza tuwe, sio lazima ujenge mahekalu kule. Kule hatutengenezi mahekalu wapendwa. Kwa hiyo Njoli Innocent, karibu uende ukawa na jambo la kusema. Karibu. Leo tumsikize mtumishi Innocent, ana jambo la kusema, kuna kitu anaweza kutusaidia. Karibuni.
Penzi watazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV ya ndugu Paul Malosha, pende kuwazungumza na ninyi kwa wakati huu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Innocent kama alivyozungumza, na nitaenda moja kwa moja. Amezungumzia suala la country, kuishi mashambani. Na wapendwa, tumekuwa tukisikia hili suala muda mrefu sana. Mashauri ya Mungu anayoyatoa kwa wakati huu, suala la kuishi mashambani, wengi wanachukulia kwamba ni suala ambalo halina maana. Tena wale ambao Mtume Petro kwenye Petro wa pili ile sura ya 3, wale wafanya dhihaka wanaopenda kudhihaki kwa sababu ya kufuata tamaa zao wenyewe, wanasema kuishi mashambani ni kwenda kuishi porini, kuteseka. Tena wengine ambao hawapendi kufuata maelekezo ya Mungu wanaona kwamba kuishi mazingira kama hayo, mazingira ambayo yanaonesha utukufu wa Mungu, unaona milima, unaona mawe, unaona miti, unamtukuza Mungu jinsi alivyo mkuu kwenye uumbaji wake. Lakini hao watu wanaona kwamba kuishi maeneo hayo ni kama watu wanaochagua kuishi hivyo ni wenda azimu. Mpendwa, naomba nikusii kitu kwamba neno la Mungu linaendelea kutuambia kwamba katika kitabu cha Pambano Kuu kile inasema kwamba Kristo anasema kutaendelea kutokuamini kule kule kuhusiana na kuja kwake kama siku zile za Nuhu. Unajua, wengi hawaamini kwamba Yesu anakuja. Wengi hawaamini kwamba mwisho wa ulimwengu upo karibu. Hawaamini kabisa, wanasema hayo mambo yalikuwepo, huko ni kukimbia, ni kujitenga, ni kufanya hivi. Lakini naomba tu nikusii kwamba unapokuwa mashambani, unapoamua kufanya hivyo, unaenda kuishi maisha ya kumtegemea Mungu, kutengeneza chakula chako mwenyewe. Kama unaona wajori wanapanda, tunapanda mboga mboga na vyakula vingine ambavyo Bwana anatuongoza kufanya hivyo. Na ukumbuke kuna changamoto kubwa ambayo iko mbele yetu, ukiachana na zile ambazo zinazungumzwa kila siku, mambo ya cyber lockdown, mambo ya uhalifu wa mtandao, mambo ya magonjwa, mambo ya kupanda kwa bei ya maisha, hayo yote hayo yanatusubiri. Kwa hiyo wale ambao wanaendelea kupuuzia, yani ukiachana na wale ambao wanatamani kutoka lakini wanapata changamoto labda za kiuchumi, hao Mungu hata waacha ikiwa wamezamilia kweli kutoka. Lakini wale wanaodhihaki kwamba kwenda huko ni bado, huo muda wa kwenda huko bado, hao wataangamia mjini. Kumbuka kwenye maangamizo ya Yerusalemu, na Yesu akiwa amekaa kwenye mlima Mizeituni, akawa anaangalia, akaona vizazi vyote tangu enzi za Wayahudi mpaka mwisho wa ulimwengu, jinsi watu watakavyokataa maelekezo yake hasa ya kwenda kuishi mashambani. Aliwaonya wanafunzi wake kuhusiana kwamba watakapoona Yerusalemu imezingirwa na majeshi yake yote, ndipo atambue kwamba uharibifu wake umekaribia. Na ukumbuke imeelezwa sana kwenye Luka sura ya 10, sura ya 21, lakini pia Mathayo sura ya 24. Na tumekuwa tukijifunza pia tangu kipindi cha mwaka wa 2020 tumeshuhudia dalili nyingi ambazo zinaonyesha kabisa kwamba mwisho wa ulimwengu umekaribia. Tangu 2020 ulimwengu kwa mara ya kwanza ulizingirwa wote na majeshi ya Tito kwa kumtumia Cestius yaliuzingira ulimwengu wote tangu mwaka 2020. Na mpendwa, naomba nikukumbushe, Yerusalemu ilizingirwa mwaka ule wa 66 AD. Cestius alienda kwenda kuishambulia, na kwa sababu ile ilikuwa ni ishara ili kuwaamsha wanafunzi wa Kristo wakimbie kutoka Yerusalemu. Majeshi yale ya Cestius yalirudi tangu mwaka 66, na wanafunzi wa Kristo kwa kugundua ile ishara tu wakakimbia wote. Na leo nabii inasema hakuna hata mwanafunzi mmoja wa Kristo ambaye aliangamia Yerusalemu. Na kwetu tangu 2020 ndipo kwa mara ya kwanza ulimwengu wote ukazingirwa. Na ngoja nikwambie, Cestius alienda mwaka wa 66, hesabu ilienda 67, 68, 69. Mwaka wa 70 AD Tito alirudi kuangamiza Yerusalemu. Na sisi tangu 2020 ulimwengu ukazingirwa 21, 22, 23. Huu ni mwaka wa 4, 2024. Na mpendwa, wengi hatusomi hizi dalili na kufikiria kwa kina. Maangamizo ya miji mikubwa, maangamizo ya ulimwengu yapo kabisa mlangoni. Kwa hiyo ni ishara, tupo katika wakati wa mwisho kabisa. Watu wa Mungu wanapaswa kuenda mashambani. Na kipi hasa ambacho inatubidi twende hasa mashambani? Maana wengi wanahisi ni kukimbia au kwenda kuishi maisha labda wengine ni kukimbia njaa. Ngoja nikwambie, hasa kwa wewe ambaye ni Waadventista wa Sabato, tunajua kuna habari ya kufungwa kwa mlango wa rehema, tunajua huko mbele yetu, na tunajua kabisa kwamba kabla ile rehema haijafungwa, Waadventista wote ambao tumepewa nuru tunapaswa kukutwa katika hali ile ya kutokuwa na madoa, yani madhaifu ya maisha. Tunatakiwa tuwe tupate ushindi dhidi ya dhambi. Na unajua unapoishi katika mazingira ya miji, vishawishi vya kukuingiza kwenye maovu ni vingi mno. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kupata ushindi dhidi ya dhambi mjini. Na yeyote ambaye mlango wa rehema utamkuta umefungwa na atakutwa kwamba kuna dhambi amezikumbatia hajaziacha, anakutwa anafungwa nje. Kwa hiyo katika mazingira ya mashambani kama unavyoona hivi, tunakuja kutengeneza tabia. Hicho ndo hasa ambacho kinatuleta katika haya mazingira, kutengeneza tabia na kujenga uhusiano wetu mzuri na Kristo kabla rehema haijafungwa, pamoja na ku grow our cash, our crops, kuzalisha mazao yetu wenyewe, ili kwenye changamoto kubwa iliyo mbele yetu ya kuuza na kununua. Ellen White ameeleza katika Adventist Home kurasa wa 141 kwamba tatizo la kuuza na kununua lililokuwa mbele yetu, wazazi, familia, kusanyeni watoto wenu na mkatafute eneo mashambani, mahali ambapo mtajitengenezea vyakula vyenu wenyewe. Hatutaki kutegemea kununua nunua. Huko mbele hautaweza, utaruhusiwa mpaka umsujudie Farao wa leo. Kwa hiyo wapendwa, 2024 kama tulivyoona, huu mwaka inawezekana ukawa ni mwaka wa mwisho wa rehema kwa watu wa Mungu kutoka kwenye miji mikubwa. Huko mbele hatujui, ni mambo mengi sana ambayo ni ya kutisha yako mbele yetu. Kwa hiyo wale wanaopuuzia wachungaji ambao wanaendelea kuwatia moyo watu kwamba hatutaangamizwa, hayo hayaji, usiwasikilize wao, wamechanganyikiwa, weu watumishi wa mashetani. Fuata ukweli kama roho ya unabii inavyozungumza na Biblia inavyozungumza kuhusiana na kuishi mashambani. Yaani huu muda ni wa kutoka, sio muda wa kuendelea kusubiri. Wengine wanasema oh, mimi bado nina watoto wanasoma. Kaangalie Musa alivyokuwa anatoka alivyokuwa ametumia ujumbe wa kutoka Israeli Misri kule, kutoka Misri. Musa alimwambia Farao, tutatoka na watoto wetu. Lazima watoto watolewe pia kwenye mifumo ya elimu ya Babeli inayowafanya watoto wanachukia hata jembe. Yaani kuna mtu akiliona jembe hili anaona kana kwamba ameona kitu cha ajabu, kwa sababu ya kuishi maisha ya kimjini, kuishi maisha yanafundishwa maisha ya kuwa mvivu na mzembe. Kwa hiyo mpendwa, haya ndio mazingira ambayo Bwana ameyaandaa kwa ajili yetu, lakini pia katika mazingira haya ndipo tunaweza kufanya kazi ya Mungu vizuri, tunaweza kujiandaa kutembelea wengine, huku hatujaja kukaa tu.
Tunatoka kwenda na mahali kwa ajili ya kutangaza ujumbe wa Kristo. Kwa hiyo ni mazingira ya kujenga tabia, kuishi na kuwa huru. Wengi ni watumwa, wamefungwa kwenye mifumo ya ajira za kitumwa. Kwa hiyo Mungu anataka tutoke utumwani, utumwa kwenye mifumo yote ya Babeli. Lakini huko pia mazingira ya mashambani ndipo tutajifunza hata huduma ya uponyaji ya kimungu. Unaona hata mimea mingi, unaona ni mimea ambayo inaweza ikatibu magonjwa. Kwa hiyo yani mazingira haya kimsingi sio haya, tuna mengine mengi ambayo Bwana ameyaumba, ni mengi mno. Hata ndani ya nchi yetu tu imejawa na mapori ambayo hayana watu. Watu wameendelea kujazana jazana tu Babeli na kuendelea kurundikana mahali ambapo hapana. Kwa hiyo Wasabato, amkeni, hamna muda wa kuchelewa sasa hivi, ni muda wa kutoka na hakuna maelezo mengine. Wale ambao wataendelea kubisha, usibishane nao, muda utaongea tu. Ukweli huwa hautaki kutetewa kwa nguvu sana. Wabishi waache, muda utazungumza kwamba tunachokihubiri ni cha kweli au ni cha uongo. Mungu akubariki. Kwa hiyo mpendwa, nikukaribishe jumbe wa Mungu Oscar Mbajo, The Signal for Flight TV, mtumishi ambaye huwa anawaamsha sana na kuandaa kwa ajili ya kurudi kwa Kristo. Mtumishi wa Mungu, waambie watu wa Mungu kwamba tunaishi wakati gani, maana wanapuuzia, yani hizi jumbe wanaona ni kama jumbe za watu waliochanganyikiwa.
Naam.
Lakini hebu zungumza na watu wa Mungu hapo waone kwamba kuna hatari gani kukawia kuendelea kuishi Babeli kwenye uasi.
Amen, amen. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji kabisa wa chaneli hii ya Tubuni na kuiamini Injili, ni mengi tumekwisha kuzungumza katika chaneli ya The Signal for Flight TV kuhusiana na muda ambao tunahitajika kuhama miji. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Tubuni na kuiamini Injili, tunakusii kwa upendo na kwa huruma, maelekezo ya Mungu ni ya muhimu sana kuyatii. Mungu anachokielekeza anamaanisha, hajawahi kukosea na hatakosea. Hivyo tunakusii mpendwa, tunajua kwamba wengi wanatamani sana kufata maelekezo haya, lakini kumekuwa na hali nyingi, kumekuwa na changamoto nyingi na wengine ni kipato, lakini wengine sio kipato. Pesa ipo, lakini hakuna umoja katika familia. Baba anataka kwenda, mama hataki. Watoto wanataka kwenda, wazazi hawataki. Kwa hiyo kumekuwepo na changamoto kama hizo wapendwa, na sio kwamba sisi hatujazipitia, lakini napenda tu niwatie moyo wapendwa, katika safari hii inahitaji uamuzi binafsi, inahitaji kujitoa kwa umakini, inahitaji kuvitoa vyote kwa Kristo. Hivyo neno ambalo ninaweza kukushauri siku ya leo kwamba ni muda sasa umefika wa kuanza kuamua kuchagua kuishi maelekezo ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 13:11. Usiku umeenda sana, usiku umeenda sana, mchana umekaribia. Tunahitajika kweli kufanya maandalizi, muda umeenda eh? Na hata kama tulikuwa mwanzo hatujui eh? Matendo 17:30. Zamani za ujinga Mungu alijifanya hazioni, sio kwamba hakuziona, alijifanya hazioni. Hivyo nakusihi mpendwa dada, kaka, mjomba, shangazi, babu, bibi, ikiwa kama unahitaji kufuata haya maelekezo, naomba usimwangalie mtu, mwangalie Kristo peke yake ambaye anaweza kukusaidia. Fanya kwa sehemu yako. Hata kama unaona milango imefunga, piga magoti, mwambie Mungu kila siku. Hata kama unaona kwamba mbona kama nacheleweshwa, lakini usikate tamaa, chukua hatua fulani, Mungu atafungua njia.
Lakini wengi wanapata changamoto kubwa. Unajua, katika masuala ya country living au kuishi mashambani, kuna wengi wanafikiri kwamba sehemu nyingi au ni gharama kubwa, lakini nataka nikwambie Mungu anafungua njia kwa wakati ambao hata we utashangaa. Kuna maeneo sio kwamba watu wanapata kwa gharama kubwa, kwa sababu kuna maeneo mbalimbali ambayo watu wanapata kwa gharama nafuu ambayo hata huwezi kufikiria. Toka nenda, usikae tu nyumbani, yani toka nenda sehemu mbalimbali, ulizia maeneo, ulizia, tafuta, utapata tu. Yani ukionyesha jitihada, kumbuka Mungu anabariki jitihada zako. Unapoonyesha jitihada kwamba nataka nifanye kitu fulani, toka nenda kaangalie. Wajoli wapo wengi, piga hata simu, wapendwa, vipi naweza nikapata wapi maeneo? Watakwambia nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani, kwa sababu sio kwamba watu wa Mungu watarundikana sehemu moja, maana wengi wanafikiri kwamba mkiwa sehemu moja wengi wote. Hapana. Leo nabii pia imeshauri tunatakiwa tutawanyike. Kwa hiyo lazima tutawanyike kutafuta maeneo mbalimbali, hatuwezi wote tukarundikana sehemu moja. Lazima tutawanyike ili kazi ya Mungu iweze kutawanyika, iweze kuendelea. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nakusihi na kushauri kwamba Mungu anaweza, hajawahi kushindwa. Mungu anaweza, hajawahi kushindwa. Jitahidi, mpatie moyo wako, jikabidhi kwa Mungu, atafungua nafasi. Sehemu kama hizi zilizotulia, nachukulia mfano, ndipo ambapo tunaweza tukaisikia sauti ya Mungu vizuri, wapendwa. Wengi wanadharau sehemu kama hizi, wanafikiri kwamba tu kuishi mjini ndio raha, lakini huku ndio raha takatifu. Maana unapumzika, unamsikia Mungu sauti yake, unasikia tu viumbe wanaimba, hawapigi makelele, wanaimba, viumbe wanaimba. Kwa hiyo sauti ya Mungu inaingia kwa taratibu, unafanya vitu kwa kumsikia Mungu. Haina maana kwamba mjini hapafanyiwi kazi, hapana. Yaani maana ya Mungu lazima watu waielewe kutokana na alivyoelekeza. Maana yeye ameelekeza kwamba huku ndipo mahali patulivu unaweza ukamsikia Mungu. Watoto wanaweza wakajengwa tabia zao katika maeneo haya, kwa sababu unaweza ukaishi huku na ukafanya kazi huko, ukahubiri mjini, lakini ukirudi katika makazi yako unarudi wapi? Sehemu zilizotulia kama hizi. Hivyo basi usikate tamaa mpendwa, usivunjike moyo. Unaweza kabisa ukaifanya kazi huku kijijini, huku mashambani, na bado ukapeleka injili mjini. Kwa hiyo inawezekana mpendwa. Mungu akubariki unapotafakari, ewe mtazamaji wa chaneli hii ya Tubuni na Kuiamini Injili. Usikose kusikiliza chaneli nyingi ambazo zinafundisha kweli hizi, ikiwemo Bible Truth Ministry, ikiwemo The Final Warning ya Mjoli.
Yes.
Mjoli ino njoo tu nikutambulishe hapa vizuri, maana yaweza kuwa watu
Hawakufahamu vizuri.
hawamfahamu vizuri. Mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili, huyu ni Mjoli, anaitwa Innocent Mpeka. Amekuwa akitoa masomo, wengi mmeyapata katika chaneli inaitwa The Final Warning. Ipo siku tu mtatuona pamoja pia katika The Signal for Flight TV.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo ni muda tu.
Yeah.
Ndugu yangu hapa mnamfahamu kabisa vizuri, Paul Marosha. Ndiye ambaye anaongoza kabisa chaneli hii ya Tubuni na Kuiamini Injili. Basi mpenzi mtazamaji, na chaneli nyingine nyingi, chaneli ya Dani hapa, tuanze ya Dani hapa inaitwa
Njoli Silas. Daniel Yasa anaitwa Maranatha Ministry of Tanzania.
Manasa Tanzania
Maranatha Ministry of Tanzania, na ya Mjoli Silas
Naam. Silas.
Bible Truth.
Bible Truth Ministry.
Bible Truth Ministry. Majina ni kama yanaendana mpendwa, lakini ya subscribe, upate humo jumbe nyingi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji.
Naam.
Kama mna kitu chochote, naam.
Mjoli usisahau kuna ile Nitume Mimi TV.
Oh,
Paul.
Kuna Paulo.
kuna Po.
Yes. Na natamani sana watu wa Mungu Wamfuatilie na wamfahamu.
Amen.
Endelee, maana anatoa jumbe, ana jumbe Mjoli.
Amen. Amen.
Na wapendwa, kama unavyotuona hivi ni makodineta watatu wa chaneli tatu. Ninatamani sana uzifahamu kwa sababu tunatofautiana karama.
Kweli.
Yaani kuna karama ambayo niko nayo ambayo Mjoli, Mbajo na Ino hawana.
Sawa sawa.
Na wana karama na nabarikiwa kuwa nao, wana karama ambazo mimi nakuwa sina.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tunaposema hivyo tunamaanisha kwamba unapotafuta kweli sehemu mbalimbali, nafikiri Ayubu 28 kama sio 38, 28 asema hekima ni nani anaweza kuipata ilipo? Wengi watu wanachimba chini kuitafuta, lakini wanakutana na vilindi vinasema haimo ndani yake. Bahari inasema hatuna, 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 hatuna. Lakini inapatikana wapi? Ni kwenye neno la Mungu, na neno la Mungu linapatikana kwenye maghala ya watu wa Mungu, ambao ukisoma Great Controversy page 487 paragraph 2 anasema Mungu ametufanya kuwa maghala wa nuru wa kweli yake. Kwa hiyo wapendwa, ni wasihi sana mfuatilie hizi chaneli ambazo tumezisema, lakini kuna kitu kimoja itakufaidia nini kama ambapo utafuatilia ukaelewa halafu usisapoti? Yaani unapata faida gani? Mimi naamini kwamba ukifuatilia ukasapoti utakuwa umesaidia ili chakula kiwemo kingi kwenye ghala la Mungu. Kwa hiyo na kusii sana Innocent Mpeka na Mpeta huenda msimfa Mpeka huenda akawa ni mgeni kwako, lakini kwambie ukifuatia The Final Warning, mtumishi wa Mungu ana message, ana ujumbe, utabarikiwa.
Amen.
Ifuatilie The Final Warning, The Final Warning TV. Mjoli Mbajo, yeye najua ni mzoefu, mnamfahamu vizuri sana mpendwa, kuliko kupeleka zaka kwa wachungaji na wasihi sana watumishi wa Mungu hapo, ukiwabariki kwanza watakuombea, wana muda, wanahangaika na watu, wana muda, ukiachana na wale ambao mnawaona kwa mwezi mara moja. Yani anakuja mara moja, sio mwezi, wengine mpaka miezi kadhaa, yani wamesha shiba. Lakini kweli, na nikisema hivi simaanishi kwamba labda tunataka fedha yako. Sio sisi, Mungu ndo anaitaka. Maana unajua ikifika kwetu tu inaingia kazini. Na niwaambie mfano Mjoli, tuna shida na printer.
Sawa sawa.
Tuna shida na printer. Tukipata printer Tunajua vijiji vingi vitaonywa.
Shida na print.
Tunaandika, tuna printi, kazi inaendelea kwenda. Kwa sababu sio kila mtu utapata muda wa kukaa naye.
Sawa sawa.
Kuna wakati mtu anatamani kweli, lakini sasa unakuta hauna muda wa kukaa naye.
Sawa sawa.
Lakini pia printer, kwa nini tuna shida nayo sana?
Ndio.
Tuna shida nayo kwa sababu kazi ya Mungu inaenda kuisha kwa habari ya mambo ya internet, na sababu muda zitafungwa. Hey, yani utaenda the sign of flight hautakuta ujumbe, mtandao hausomi. Maana Samini Sidani humpati. Umeona? Sasa zile ambazo labda utakuwa umetunza kwenye flash cards, memory cards, zingine ndo zinaweza zikakusaidia. Lakini sasa tutafanya nini? Tunatamani tufanye kazi ya Mungu kwa upana wake, sio kujifungia. Tunataka tupige tuandike, tuprinti jumbe ambazo zinahitajika leo.
Amen.
Yaani ukweli wa leo. Mambo haya ya COVID-19 ilikuwa inaashiria nini na jinsi alivyoelezea hapa, tulikuwa tumezingirwa, tumezingirwa wapendwa, yani mpaka sasa hivi tumezingirwa. Chanjo zinakuja. Sijui COVID, Mjoli alikuwa na ujumbe hapa anawaambia disease X ina affect brain. Sasa kaifuatilie the signal for flight.
Amen.
Unaona, mimi nina mambo mengine ambayo nahangaika nayo.
Amen.
Karama hizi zinatofautiana, sio kila mtu lazima atasema kile kile, hapana.
Amen.
Na hizi channel zipo, sio kwamba tunafahamiana, tunafanya kazi kwa pamoja.
Amen.
Kwa hiyo naamini kwamba tumefanya vitu kwa pamoja.
Naamini kwamba ukisupport the Signal for Flight TV, umesupport Final Warning, Tubuni na Kuiamini. Ukisupport Tubuni na Kuiamini Injili, umesupport hizi channel.
Amen.
Kwa wapendwa, mimi ninawashukuru sana, nisisahau hiki kitu.
Ndio.
Ninawashukuru sana wale ambao mmeendelea kusupport hizi channel. Kwa kweli Mungu awabariki nyie watu.
Amen.
Kazi ambayo mnaifanya leo mtakuja kukutana nayo ikiwa imefanya vitu vingi na ni vikubwa. Vijuzuu ambao tunatoa, kuna watu walisha support kazi, nikawaambia kabisa kuna vijuzuu vimetoka na tukagawa. Vilikuwa vinafundisha watu habari ya Sabato ya kweli, tukagawa. Lakini pia hatukuishia hapo, kuna vijuzuu ambao tulielezea kanisa la Mungu la siku hizi za mwisho, maana kuna watu wapagani kule wasiojifunza Biblia, hawa watu waongo hawa ambao wanasema Agano Jipya Sabato haipo. Sasa tulikuwa tunaelezea sifa za kanisa la Mungu la Agano Jipya linakuwaje, na tukajaribu kugawa hivi vijuzuu vikawafikia makanisa ya Jumapili. Mungu awabariki sana. Tunatamani tupate printer ya kwetu, maana tulikuwa tunaenda kwetu tunaprintia, tunatoa hela, tunafanya nini lakini saa hii tukipata printer ya kwetu,
Amen. Printer, projector,
printer, projector kama zipo, unaona?
Tunakusudia kupata hivyo vitu kwa neema ya Kristo.
Yes, tunakusudia kabisa. Kwa hiyo nafikiri mipango mingine kama tutakuwa tunayo, basi tutazidi kuwashirikisha pale ambapo itabidi. Lakini wajoli hawa na wakabidhi kwenu kama ilivyo kwenye Warumi 12:1. No, Warumi 16:1. Sema pale Paulo anasema namkabidhi kwenu Fibi. Sasa hawa sio akina Fibi. Wamesema ni shemasi, alikuwa shemasi si muhudumu tu. Biblia imesema muhudumu, ishia tu hivyo muhudumu, maana alihudumia hadi watakatifu. Sasa na wakabidhi kwenu hawa wapendwa, tafadhali sana msibeze chaneli zao, na wale ambao mna hate the truth, yani mnachukia kweli, tafadhali usiwe hivyo. Kabla hujajaji chochote, na kusihi sana, sikiliza, kwa sababu mimi na huwa nasema sentensi mara kwa mara, kuna watu hamtatuelewa tunafanya nini mpaka tutakapoenda, mpaka mambo yatakapoenda kuharibika ndo utaelewa tulikuwa tunafanya nini. Hautatuelewa saa hii, ila subiri tu, kuna mambo yatakapochanganya utatuelewa tulikuwa tunamaanisha nini. Wapendwa, kama kuna jambo karibuni, mnaweza mkasema kitu katika kuongezea, tunaweza tukaomba pia tukahitimisha.
Nadhani tuombe madam tumekwisha.
Amina sana. Basi wapendwa, tafuta popote unapoweza kupiga magoti, piga magoti na tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na ulinzi wako. Umetuongoza katika kazi tangu asubuhi mpaka masaa haya. Umetufundisha mengi kupitia kazi za mikono. Tumeona mifano yako, tumeona mibaraka yako tunapokuwa katika kazi, kwa sababu kazi pia inaleta afya. Jina lako litukuzwe sana. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika ajapo tumezungumza tafakari hii ambayo tumekuwa nayo. Yote tunakushukuru kwa sababu sisi isipokuwa ni wewe na mapenzi yako umekusudia iwe hivyo. Msikilizaji wetu katika chaneli ya Tubuni na Kuiamini Injili TV, tunamkabidhi miguuni pako. Tunaomba uendelee kuwa pamoja naye Baba, ukimlinda na wale ambao Baba wanahangaika huku na huku kushindana na vikwazo vinavyowazuia wao kutoka mjini na kwenda katika mahali ambapo Baba umekusudia waende, nao pia tunawakabidhi mikononi mwako, wafanyie wepesi, lainisha mioyo yao, weka umoja miongoni mwa wanafamilia, weka namna mbalimbali ambapo watoto wako wanaweza wakapata kipato ambacho kinaweza ikawasapoti kwenda katika country kule ambako Baba umekusudia wao wakaishi. Endelea kila mmoja kumbariki, uwe pamoja nasi pia tunapoendelea na hizi kazi. Tunaomba Baba ukaendelee kuwa pamoja nasi na kutulinda.
Asante kwa kuwa utakuwa pamoja na kila mmoja wetu. The Signal for Flight TV, The Final Warning, Nitume Mimi, Maranatha na zote ambazo Baba ni channel ambazo zinapeleka ujumbe wako, tunazikabidhi mikononi mwako. Uwe pamoja nasi, uwe pamoja na watumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu, ili jina lako litukuzwe. Tumeomba kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu, amina.